Tangu mwanzo Mungu alipomuumba Adamu, alikusudia Adamu atawale duniani, alafu Mungu atawale mbinguni. Haleluya! Ndio maana baada ya kuumba akampulizia pumzi ya uhai, halafu mtu akawa nafsi hai. Hiyo pumzi ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Haleluya! Na huyu Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu alipoingia ndani ya Adamu, akaanza kuona mambo na kufanya mambo kama Mungu. Haleluya! Na Biblia kwenye Zaburi ya 82 anasema mstari wa 6 anasema ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Kwa maana hiyo, wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una mamlaka ndani yako. Haleluya! Una mamlaka ya kufanya vitu. Haleluya! Tunapozungumza kwa habari ya mamlaka, tunazungumza uwezo au nguvu ya kiutawala ambayo Mungu amekupa wewe kanisa.
Amen.
Haleluya! Maana ya Mungu, maana ya hiyo nguvu au hiyo mamlaka, maanake ni uwezo wa kutawala kila jambo, kila eneo. Mungu asaidie sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sasa Mungu alipokuzaa wewe, alizaa mtu anayefanana na yeye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Jina lake.
Kwa hiyo alimzaa mtu anayefanana na yeye, mwenye uwezo kama wa kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na yuko juu ya kila kitu. Kama Mungu wetu yuko juu ya kila kitu, na wewe umewekwa juu ya kila kitu.
Amen.
Kutawala ni juu ya kila kitu. Ndio maana anasema ya kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Maanake unatembea juu ya mamlaka za giza, unatembea juu ya wakuu wa giza, unatembea juu ya roho za mizimu, unatembea juu ya wachawi, unatembea juu ya kila kitu kiovu.
Yes. Amen. Yes.
Mungu amekupa kumiliki Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amekupa wewe. Wewe sio kumilikiwa, sio kutawaliwa tawaliwa tu na mapepo, sio kutawaliwa na vitu visivyofaa, sio kutawaliwa na magonjwa.
Ndio. Yes. Yes.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyu mtawala ambaye umempokea, ambaye ni Mungu, amesema wazi ya kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
Yes. Afya.
Ameweka huo uwezo ndani yake wewe mtawala.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ameweka huo uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Sasa kama huyu mtawala asipokuwa anauelewa mzuri, anajikuta anatawaliwa. Kila wakati unatawaliwa na vitu visivyofaa. Tumepewa kutawala katika maeneo yote.
Amen.
Haleluya. Ndio maana akasema kwenye Mhubiri kila kitu amekifanya kuwa kizuri, na hiyo milele ameweka ndani yako.
Amina. Ndio.
Unakaa na Mungu wa milele, lakini kwa sababu ya kutokujua haki yako unakandamizwa. Lakini ahimidiwe Bwana, tutoke kwenye kukandamizwa.
Amen.
Lazima unaposema mimi ni mtawala, ukae kwenye kanuni ya ufalme.
Yes.
Ukikaa kwenye hii kanuni ya ufalme, nataka nikuambie mwana wa Mungu, utakuwa mwenye furaha. Haleluya.
Amen.
Utakuwa unaishi maisha ya ushindi. Hata watu wote wakiwa kinyume chako, lakini unauona ushindi kupitia Kristo. Umepewa mamlaka. Sasa kama umepewa mamlaka, unayatumiaje? Mungu asaidie sana. Ndio maana hata vinywa vyetu tunatakiwa tuangalie maneno tunayoyatamka. Tunatamka kitu gani? Usipoelewa unatamka nini, unaweza ukaleta madhara. Mungu asaidie sana. Ndio maana Biblia imetupa watoto wake kubariki wala tusilaani.